Waandaji wa tamasha la AFRONATION ambalo limekuwa likifanyika huko nchini Ureno kwa miaka kadhaa, ila kwa miaka hivi karibuni kipindi cha corona kidogo walipata shida na kukawa kumesimamishwa, ratiba zikawa zinasogezwa mbele, mambo kidogo hayakuwa mazuri. Sasa tayari wametangaza tarehe ya kufanyika kwa tamasha hili mwaka huu pamoja na orodha ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye tamasha hili. Unafahamu hili tamasha huwa linajumuisha wasanii karibia kutoka katika maeneo tofauti duniani kote, na litafanyika mwezi wa 7 tarehe 1, 2 na 3. Na wasanii ambao tayari wametajwa kutumbuiza kwenye tamasha hili ni pamoja na Burna Boy, Chris Brown, Davido, Wizkid, Megan Thee Stallion, P Square, kuna msanii anaitwa Amaria BB, kuna Beenie Man, kuna Buju, Black Sherif, Kalema, CK, Baju, Enos B, Kiss Daniel, Kofi, kutoka kuna Gims na wasanii wengine wengi sana. Naona list inaendelea hapa chini. Lakini kutokea Tanzania, msanii pekee ambaye ametajwa kutumbuiza kwenye tamasha hili ama kuungana na wasanii hawa ni Diamond Platnumz. Atakuwa akishare stage na hawa wakubwa ambao umewasikia kama Megan Thee Stallion kutoka Marekani. Ni rapper ambaye hana muda mrefu sana kwenye industry ya muziki, lakini amekuwa akifanya vizuri sana. So ni platform nyingine kubwa sana ambayo naamini ataitumia kutangaza EP yake, lakini pia na muziki wa Bongo Flava kiujumla. Nimeona pia hapa kuna wasanii wengine kama R2Bees kutoka Nigeria, hawa wote. Kuna Reekado Banks, kuna Rema, kuna Raga, kuna Wande Coal, nimemwona Tekno, Tems, Pato Ranking pamoja na wasanii wengine wengi sana ambao wapo kwenye hii listi. Kwa hiyo tamasha hili linafanyika mwezi wa 7 mwaka huu tarehe 1, 2 na 3 huko nchini Ureno. Ni AFRONATION kwa mwaka huu 2022, na hiyo ndo listi ambayo itaenda kuwasha moto kupitia tamasha hili. So kaa tayari kushuhudia hiki ambacho kitatokea miezi michache tu kutoka sasa huko nchini Ureno. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.